Shemu,
Ah, vipi mamdogo? Umeamka tayari naona.
nimeamka lakini nikushukuru tu kwa ukarimu wako, na naomba niweze kwenda nyumbani basi.
Ah, usiseme kwenda nyumbani peke yako. Wewe subiri kwanza hapo, mimi nikupeleke kwa mumeo. Sawa?
Ningekuwa na mabawa ningeruka angani kama mwewe, iki kizunguzungu cha familia chanitia kiwewe.
Ha. Yaani nyumba hii matatizo juu ya matatizo. Limetoka lile limekuja hili. Haya, zamu ya usafi humu ndani leo nani? Ina maana wapangaji wangu nyewe mmekuwa wavivu kiasi kwamba mimi baba mwenye nyumba ndio mnaniachia mimi nifanye usafi, sio? Eh? Ah, kwa hiyo mnajitia kunichungulia madirishani alafu mnanyamaza kimya wenyewe, si ndio? Sasa kwa taarifa yenu mimi ndio baba mwenye nyumba mpya, mimi ndio nimekuja. Eh? Si mmemfanyia mdogo wangu machekeche machekeche mpaka kalala. Sasa kwa taarifa yenu mkataba wa nyumba na ubadilisha. Eh? Mimi ndio mwenye nyumba. Umeme si mlikuwa mnalipa 5,000 5,000? Kuanzia leo hakuna kulipa 5,000, kuanzia leo kila mtu anatoa hela ya mwezi 20,000. Eh, mnajifanya wajanja. Nyewe kuniachia baba mwenye nyumba mimi nifanye usafi. Tiles mnanichafulia, mnakanyaga kanyaga kama vile nyie ndo mnaje. Ah, we ndio zamu yako kufanya usafi eh? Ndio unaamka sasa hivi saa 5 eh? Nyumba ya baba yako hii. We Sarungi, umeanza lini kupangisha watu wanene? Ndio maana choo kinajaa. Ah, umeleta kodi?
Eh! Ah!
We Sarungi, Sarungi. Huyu anajamba ndo mashetani yenyewe. Ah. Sarungi umepangisha Illuminati.
Eh. Mimi nachotaka kujua kitu kimoja, shoga yangu. Huyo mtu uhakika anajua? Maana mimi nishachoka kila siku nabadilisha tu wafanyakazi saluni kwangu. Wengine ndo hao nimeleta matatizo, wananifukuzia wateja. Yaani mimi hata ukiniambia sasa hivi hapa yuko tayari natuma nauli. Ili mradi awe fundi, ajue kila kitu. Mimi sitaki tena anakuja hapa na kwa mwanafunzi. Nataka mtu ambaye hata naweza kumwachia ofisi, natoka zangu naenda kwenye mishemishe zangu. Si unajua mimi na mishemishe nyingi. Haya, haina shida shoga yangu. Basi poa, niko na wateja hapa, nitakupigia baadaye. Haya.
Oa, Jombe vipi?
Poa, vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Mamdogo. Hebu zama ndani basi tukae tuyajenge.
Unaenda wapi? Mtoka.
Babu vipi asubuhi asubuhi kwa watu? Watu hatujaamka mnakuja mnatupigia kelele, nini shida?
Sikiliza Jombe, wewe unataka kutufanya kama sisi watu tulochenguka. Sisi tuko timamu unajua. Ina maana wewe umfahamu. Huyu si mke wa mdogo wako afa nakaa hapa ndichi. Mimi nimekuja naye tuyasawazisha afu namsukuma kana kwamba umfahamu ndo nini sasa?
Babu sikiliza, mimi mdogo wangu hajaoa. Mama umeolewa humu? Sasa unapeleka wapi miguu?
Sikiliza Jombe. Usifanye kama sisi tuko ovest. Mimi nimekuja hapa ujue mimi mtu understand ujue. Afu mimi nina buku. Sheria inakwambia hivi. Ukikaa na mwanamke zaidi ya miezi 6, huyo ni mke wako. Na hiyo ni sheria ya kiserikali chuma. Sasa mimi ninavyokuambia wewe na kuelekeza afu nakuja kusema yote hajaolewa, unakuwa na maana gani?
Mwanangu, inaonyesha wewe ungesoma ungekuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya ujinga wako ulikuwa unakula makaratasi tu. Sikia, mchukue huyu mtoto uondoke naye. Afu isitoshe sasa hivi asubuhi, mimi mdogo wangu anaumwa, mnamuongezea maradhi. Hebu ondokeni bwana.
Jombe, unakuelekea huko sana kuanza kunitukana. Mimi sio mjinga ujue. Ondoa hiyo kauli yako. Mimi sio mjinga kabisa. Mimi najielewa, nishakwambia mimi I understand ujue. Na tumekuja hapa kiamani. Na ndio maana ujue tangia tufike hapa sasa tujavuruga kitu chochote. Zaidi ya kuongea na wewe kwa upendo na amani. Ila unakoelekea huko unaanza kunitusi na kuanza kutoa maneno ya kashfa na kejeli. Jombi, hii amani nilokuja nayo, naomba tuanze nayo, tuendelee nayo na tumalize nayo. Ila huko unakoelekea ndo nataka kuvunja hii amani.
Babu, mimi sitishiwi, mimi usinitishie. Mimi hiyo amani ikivurugika mimi mwenyewe baridi naweza kupambana nao, usinitishie. Alafu mwanangu wewe mimi unijui wewe. Wewe naona unanichukulia poa. Yaani wewe unanichukulia poa. Sikiliza mshikaji wangu nikwambie, mimi nakugawanya. Umeelewa? Mimi nakufanya chochote ninachotaka na uniambie kitu chochote. We vipi babu, unakuja tunatishiana kwenye majumba ya watu?
Oya Jombi. Kwa hiyo umeamua kuzama ndichi kutoka na Zuna mwanangu kuja kunitishia sio? Sasa sikia, hayo mazuna mimi kwangu nayafanya kama mchago, lakini kwa sasa hivi sijaja kwa ajili ya vita. Unaona hili zuna lako hili. Hata nikikupa free chance chuma boti kwamba upasue hapa, upige hapo, huwezi kupata hata sentimita 2 kuzama kwenye kichwa changu. Afu usinicheki hivi chuma mwamba. Mimi na roho mbili mbili. Ikitoka hii unayoiona hapa naongea na wewe, kuna nyingine naichukua pembeni afu naipachikia naendelea kuhema. Sasa sikia babude. Sasa tujaje hapa kwa ajili ya mashoka na mapanga. Tumekuja kutengeneza. Mimi naomba tukae hapo ndani tuyajadili haya mambo yaishi kwa amani kama nilivyotangulia kusema.
Sikiliza babu, mimi usinitishe. Mimi nakugawanya vipande, kipande kimoja kule, kipande kingine kule. Achukue vitu vyako.
Mama mdogo. Si wamekukataa? Hawakutambui. Na maana wewe sio mwanafamilia katika ndichi hii. Sasa sikia, wewe usivunjike moyo, usife moyo. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu anatuumba kwa ajili ya kazi kama hizi. Tunaweza kusaidia kwenye ajali kama hizi babude. Wewe zama hapo ndichi. Asumbui mtu, nisikilize mamdogo. Kachambua kila kitu chako chote unachokijua hiki changu, hata kama ni eleni usiache. Pakia kwenye mabegi mafurushi yako yote, toka nayo sisi tusepe.
Sasa sikia, asikutie jeuri ukachukua TV au friji. Pasta basi.
Wewe.
Anapoteza muda asubuhi, watu usingizi hujaisha. We vipi? Ingia ndani Saula.
Atatoka na mabegi huyu alafu anakuta msiba nje ujue. Tulia akachukue vitu vyake.
Msiba wa nani? Oya, chukua kila kitu, acha vitu ambavyo nimekuambia ujue. Mambo ya mbwai hapa, mnaleta mambo ya kijinga tu.
Wewe kagua taratibu mwanangu. Kipole pole chukua vitu vyako.
Wewe mbona kama unafungua friji na maana kwenye friji umeweka nguo?
Oya wewe, oya, oya, oya.
Sikutegemea kama shemeji yangu ana roho kikatili kiasi hichi.
Natamani hata marehemu dada yangu angekuwepo. Huenda angetusaidia kutatua ya matatizo yanayotukabili.
Mdogo, leo ndio ile siku ambayo kaka anahitajika kasafisha vidonda na hakuna mtu yoyote mwenye pesa. Utafanyaje sasa?
Kwani mwenyewe yuko wapi?
Yuko ndani amelala. Hata hivyo mama mdogo, kabla hujatamani uwepo wa mama, ni bora ungetamani Mungu atusaidie ili tulimalize hili, kwa sababu yeye ndo anayejua kesho yetu.
Sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida, duniani sipo mbinguni sijafika.
Mama mdogo, nadhani wewe ukilia na kukata tamaa, na mimi nifanye nini?
Kinyerezi hapo. Oe! Ingieni. Oh, napanda dogo. Oh, sogea nyuma, sogea nyuma. Oh, mnaingia. Oh, mnaingia, mnaingia. Inaenda, inaenda, inaenda. Oh. Ingia dada, ingia. Pasta, pasta, pasta. Sogea nyuma, sogea nyuma. Sogea nyuma, sogea nyuma. Oh, inaondoka hiyo, inaondoka hiyo. Oh, inaondoka hiyo. Oh, mnachelewa, mnachelewa, mnachelewa wapi sasa? Acheni masiala nyie. Ah. Oh, nyingine pasta, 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 pasta. Oh, bro, bro, vipi hapo unashangaa shangaa, ingia kama unaanza basi. Oh, Kinyerezi hiyo. Oh, sogea vizuri. Oh, Kinyerezi. Abiria, abiria, join basi, mnachelewa wapi gari inaondoka hiyo. Oh, kwenda vipi sasa? Kuonea wapi? Hii hapa hii. 200 tunampa nafuu. Pasta, pasta, mkubwa jero, pasta, pasta. Kuonea wapi? Nani baba? Oh, abiria vipi sasa mnachelewa wapi ndio wewe? Mama, mama, huyu hapa sister. Oh, sister, unapanda? Sister unapanda? Unapanda. Ingia hapo hivi panda vizuri. Panda vizuri. Panda kupitia. Ah, hiyo. Hawa sio kwenda. Ile ingia vipi? Oh, mama kunaenda? Aende. Oe! Baridi, au sio baridi? Baridi. Nenda, nenda, sawa. Oh, mama, oh, huyu hapa anakuja, tulia, tulia. Baridi. Baridi wewe.
Sasa hapo mjomba, ninapata picha, yaani napata picha, ninaamini alikuwa anasema mke wangu.
Maneno ya mke wangu ninayakubali, yule ni msusi kweli na tumemuonea.
Aha. Kweli mjomba, is failures.
Sio Felias, unachanganya mafaili.
Sasa mimi naona kabisa kwamba yule msusi tumemkosea. Yuko mtu sahihi ambaye anatakiwa kulipata hiyo adhabu. Yupo. Kwa hiyo tutachokifanya sasa hivi, niamini mimi master plan. Yule msusi tutamchukua na kumpa fadhila yake kwa ajili ya maumivu aliyokuwa nayo. Tutakuwa tunamhudumia. Alafu ile adhabu ya msusi tunamhamishia yule jamaa. Unajua ni jamaa gani? Tuliza akili ili upate maarifa sahihi.
Kijana wangu, kwanza naomba unisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu mimi yatokee yale, ila mimi huwa sipendi kabisa mtu awe karibu na mke wangu. Mke wangu ananiuma sana, mke wangu nampenda sana. Wewe ulikuwa mihemko tu na hisia za mapenzi za kuumia, ndio maana nikakufanyia hivyo. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, kwa sababu mke anauma, mdogo wangu. Hata Wapemba wanakuambia mke alindwa, mke alindwa, alindwa yeye, mke aolewe. Naomba unisamehe sana. Niko tayari mimi kupa fidia yote, nitakupata milioni 3 uumize majeraha, uuguze majeraha yako.
Unajua neno ningejua huja baada ya majuto.
Una maana gani?
Mzee wangu, mimi nimekusamehe kabisa kabisa. Sina mashaka yoyote na wewe. Haijalishi maumivu kiasi gani ambayo mimi nayapata na shida kiasi gani ambazo nazipata katika familia yangu. Lakini kwa sasa sina maamuzi yoyote yale zaidi ya kusubiria tu matokeo ya serikali yanaamua nini.
Ina maana hili jambo umelipeleka mbele. Mimi ninachokuomba kalifute hili jambo. Mimi na wewe tumalizane, sishakwambia nitakupoza mimi, nitakupa milioni 3. Ondoa hili jambo mzee.
Kiukweli mimi sina nguvu yoyote ile ya kufuta hii kesi. Sina nguvu yoyote ya kuongea chochote mbele ya serikali. Na mimi nilienda kupeleka malalamiko yangu kwa sababu ya kuona hali yangu na kitendo ambacho nimetendewa, nikiangalia familia yangu ambayo inanitazama mimi kwa kila kitu. Sina mtu mwingine wa kunisaidia. Na mikono yangu hii ndo inanifanya nile na niwatunze ndugu zangu pia. Kwa hiyo sikuwa na jinsi kabisa. Naomba tu nisamehe kwa hilo.
Hivi wewe katika akili zako unafikiri utashinda hili jambo? Wewe unaweza ukatoboa? Uwezi ukashinda. Ondoa hili jambo serikalini. Lifute kabisa. Pesa inaongea. Money is speaking.
Karibu chakula.
Una uwezi ukashinda. Uwezi ukashinda. Hali ndio hiyo.
Kweli mdogo wangu wewe unaumwa. Kwa sababu ninavyokujua wewe unavyopenda kula. Yaani kama imefikia tu unakataa chakula mdogo wangu unaumwa. Lakini sikiliza bwana, jitahidi kula hata haya manyanya chumvi. Haya yatakusaidia. Kula. Kula bwana. Oh, haya, shauri yako. Lakini unakumbuka marehemu baba alikuwa anasema hii ni dawa. Dawa ya malaria, dawa ya UTI. Hii mpaka gono inatibu. Alafu hii nayo hii. Ukichukua katakata vipande vidogo vidogo, alafu ukaweka kwenye maji baridi kama masaa 3 ukinywa, mpaka hii kuparalyze hii inatibu. Na we jogoo si apande mtungi, ukinywa hii utamwona jogoo mwenyewe anarusha. Kwa hakikisha unakula mdogo wangu. Hapo ukizingatia unatumia madawa makali sana. Alafu mdogo wangu wewe, Siku hizi umeanza kupangisha majini wewe. Maana asubuhi wakati nafanya usafi nikaona jitu moja bonge bigi, Limekuja pale kazi lina jamba jamba tu. Brr, brr, brr. Nikasema kwani mdogo wangu imekwaje? Mimi ninavyojua majini wao wanakaa baharini, wanakaa huko kwenye miamba. Mdogo wangu, yaani wewe umeleta majini nyumbani? Wewe ndio maana wanakufanya unaumwa wewe, sio wewe. Sisi tunaweza tukawa tunasingizia oh ajali ajali, kumbe majini haya unayoyapangisha yanataka yarisi nyumba. Sasa yaambie mimi nimekuja. Hakuna mtu yoyote atarisi nyumba ya babangu. Sijui kama unaelewa.
Hivi kaka, kati ya amani na ushindi kipi bora?
Unamaanisha nini?
Hakuna maskini mwenye haki juu ya pesa, na katika hili ni bora kungesimamia msingi zaidi kuliko msimamo.
Hivi wewe katika akili zako unafikiri utashinda hili jambo? Wewe unaweza ukatoboa? Uwezi ukashinda. Ondoa hili jambo serikalini.
Kaka, kula.
Kama unasubiri nini?
Acha mambo ya ajabu bwana.
Unajua unanikosea sana. Kwa nini umemfukuza mke wangu? Tena umekosa hata huruma. Umemfukuza saa 8 za usiku bila kufikiria huko anakokwenda atapatwa na tatizo gani au kitu gani kibaya kitamkuta. Mimi nimekukosea nini? Au yeye kitu gani kikubwa ambacho amekukosea? Tambua yule ndo mwanamke mimi ninayempenda. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yake. Kaka, nakuomba fanya chochote kile ambacho unachokijua, lakini nirejeshee mke wangu. Ni bora hata angetaka kuondoka yeye mwenyewe kwa matatizo ambayo mimi niko nayo, lakini sio wewe kuchukua mamlaka kumfukuza. Wewe kama nani? Nakuomba nirejeshee mke wangu. Kama yeye bado alikuwa na nia na mapenzi ya kutaka kuishi na mimi, nakuomba nirejeshee.
Usikubali kulaghaiwa na mtu yeyote yule. Nitapambana na nitahakikisha napata haki zako.
Sawa, nashukuru sana dada mwanasheria. Naamini kwamba sasa hivi wewe ndo nguzo yangu ambayo naitegemea na kutegemea sana, na wewe ni shujaa wa kunisaidia mimi katika maisha yangu, hivyo sina budi kukushukuru. Na mimi nakuahidi nitafanya hivyo ambavyo unavyoniambia nifanye. Nitakuwa makini sana na nitakuwa na msimamo, kwa sababu unajua sisi maskini mara nyingi sana huwaga tunayumbishwa kwa vitu vidogo sana. Kwa hiyo nitajaribu kuthamini utu wangu. Asante sana.
Sawa. Jioni naomba niletee dokumenti zote kabla siku ya mahakama.
Sawa, nitajitahidi kuzileta hizo, lakini nikuombe jambo. Unajua kuna wakati nakuwa najisikia vibaya sana. Hii mikono huwa inaniletea hali fulani hivi ya homa, hivyo kuna wakati nahitaji nipate mapumziko.
Kama nitakuwa sijisikii vizuri, basi nitamtuma mdogo wangu huyu hapa. Najua ni mdogo sana kimwili, lakini namwamini kiakili. Yuko makini sana. Naweza nikamtuma akaja akaleta. Hivyo basi naomba pia umpokee.
Sawa. Lakini inabidi awe makini barabarani.
Hilo ondoa shaka dadangu. Huyu yuko makini sana, kwa sababu hata wakati mwingine ananikumbusha mimi umakini. Junior, nitakapokupa document basi uzilete kwa huyu dada. Usimpe mtu mwingine yoyote yule zaidi ya huyu. Bila shaka umemwona vizuri.
Sawa. Sawa kaka.
Ah, ondoa shaka. Na haki zako utazipata zote. Hakuna mkubwa juu ya sheria. Yeye ndiye amekuvunja vidole vyako vyote. Alafu anataka kupa milioni 3. Nitahakikisha napambana juu yako na utapata haki zako.
Sawa, nashukuru dadangu. Nashukuru sana sana sana. Nikutakie ubaki na kazi njema.
Sawa.
Hivi wewe mdogo wangu una akili kweli wewe? Yaani mimi nakaa hapa na kupigania wewe. Wewe unakuja kumng'ang'ania wewe mwanamke mpumbavu tu. Mwanamke gani? Mwanamke mwenyewe kwanza hazai. Mwanamke yupo tu, nyumba chafu. Mimi nimekuja nimekuta hii nyumba kama gofu. Haelewi wapi afanye usafi, wapi asifanye. Yupo yupo tu. Mimi nimekuja nafanya kazi huko nje mpaka wapangaji wananishangaa. Alafu unasema una mwanamke. Mwanamke gani wewe mjinga tu? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi mwenyewe nina shughuli ya kufanya. Nimeacha mashamba yangu huko. Kwanza mikorosho imeshakomaa, nilitakiwa nivune. Nimesema niache nije kukuhudumia mdogo wangu. Alafu nakuja unaniambia mimi niondoke au wewe uondoke, wewe mwanamke aje. Wewe una akili wewe? Sikiliza. Tena sikiliza, usinivuruge kabisa. Usinivuruge. Umeelewa sijui? Usinivuruge, usinivuruge Sarungi. Acha mambo ya kijinga bwana.
Nisikilize nikwambie, mimi siwezi kukusikiliza kwa chochote kile. Kama utashindwa kumrejesha mke wangu hapa, naomba unichukue mimi unipeleke kwa mke wangu. Mimi siwezi kuishi na wewe. Ukisha kunipeleka kwa mke wangu, mimi nitakuacha huru uishi katika hii nyumba, ufanye kile ambacho unachojisikia. Ila kwa kipindi hichi naomba kuwa karibu sana na mke wangu kuliko mtu yoyote yule.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama unataka kuondoka wewe ondoka. Nenda kamtafute wewe mwanamke kaishi naye. Mwanamke gani anaishi kama kunguru, hana hata pa kukaa? Wewe unafikiri anakupenda kumbe amekuja tu hapa kupata hifadhi. Sikiliza nikwambie, nina kazi ya kufanya kama nilivyokuambia, mimi korosho yangu imeshakomaa. Mimi ningeweza kukaa nikavuna mikorosho yangu nikapata hela. Sio kuja kukaa na wewe mpumbavu tu una akili. Mimi nakaa uone umuhimu wangu. Nishakupikia chakula, nimekupa, hutaki kula. Unataka nifanyeje? Nikushikashike? Kama anavyokushikashika mkeo. Mimi mwanaume siwezi kukushikashika wewe. Na unataka nikushikashike? Nikushike? Wewe vipi bwana? Kitu ninachotaka ni kimoja tu. Nataka mikataba yote ya wapangaji hapa. Kwanza kuna milango mimi naona imefungwa tu. Sielewi wapangaji wanaingia saa ngapi, wanatoka saa ngapi? Hujaniambia chochote. Au unataka ufe? Alafu wao wakae na hela zetu. Wewe vipi? Sikiliza nikwambie. Leta mikataba yote ya wapangaji wote hapa. Tukae nayo chini tuikague. Na kuanzia leo nyumba ilikuwa shilingi ngapi? Si 20,000? Kuanzia leo 100,000. Tena waambie wajue wapangaji wote. Kodi kuanzia leo kwa mwezi 100,000. Hakuna kulipa 20,000. Na hela ya umeme kuanzia leo sio 5,000. Kila mpangaji atakuwa analipa umeme 20,000. Wewe unajua baba alivyosumbuka kuunganisha unganisha mawaya, wewe unaweza? Acha upumbavu bwana. Mimi nakwambia mambo ya maana hapo unaleta mambo ya mwanamke. Wewe amekuloga yule. Jinga wewe. Tena hii sahani ya pili, wewe si hutaki kula? Utakula makoko. Na ile pikipiki nahitaji.
Nisikilizeni, maji yashanifika ya shingo. Sasa yule kijana anaelekea Manzese sasa. Fanyeni kila kitu kinachowezekana mumzuie. Kama inawezekana, mnajua cha kufanya, ili kesho akienda mahakamani mimi nisije nikamalizika. Nataka mnamaliza, mnahakikisha mpaka nakatalo Poteza ushahidi na imani hamtakosea. Kuweni makini.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida, duniani sipo mbinguni sijafika.